Hello, mambo vipi mtazamaji wa Wabobezi TV? Mimi naitwa Jen Viva, na karibu niweze kukupa story zote ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo ambazo zime make headline kwa siku hii ya leo. Sasa kuna video clip ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kama hiyo ambayo umetoka kuitazama hapo mwanzo. Ni clip ya mdada mmoja ambaye ameonekana kutrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii akisemekana kwamba yeye ni mpenzi, alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Lakini pia kuna baadhi ya video clip ambazo zimesambaa huko kwenye mitandao yote ya kijamii, akiwemo Mange Kimambi ambaye ndio anaonekana kuzisambaza video hizo zikimuonesha Diamond Platnumz akiwa na mrembo huyo, mwanadada huyo ambaye hajafahamika jina, mwanadada huyo akihusishwa ama ambaye amekuwa akihusishwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz ameshatoka tayari kuja ku clear the air kusema kuhusiana na hizo video ambazo zinavuja kuhusu yeye, na amesema kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: nimeona kuna clip zinasambazwa mitandaoni zinazonihusu. Clip hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kuzitumia hizo klipu na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukran. Hayo ni maneno ya kwake Diamond Platnumz akiweza ku clear the air kuhusiana na video ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikihusiana na yeye kuhusishwa. Kwanza Diamond Platnumz amekiri kwamba alikuwa ni kweli alikuwa akitoka na mwanadada huyo, lakini ilikuwa tayari ni past, ilikuwa ni mwaka 2023 na takriban miaka miwili imeshapita zaidi, na kwamba tayari walishaachana na tayari alishakaa akazungumza na Zuchu kuhusiana na swala hilo ambalo limetokea hapo na mambo mengine yakaendelea. Sasa baada ya hii video clip kuweza kusambaa mitandaoni, kila mtu amekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hichi ambacho kina trend. Na kama tunavyojua kwamba kuna watu ambao jambo likitokea tu lazima nao watasimama kuweza kutoa opinion zao. Kwa upande wa Mwijaku naye pia aliweza kuandika kitu kuhusiana na hichi ama kuweza kutoa maoni kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea sasa kuhusiana na Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na huyo mwanadada. Sasa Mwijaku amesema kwamba leo nasimama na Diamond Platnumz sababu hii hali iliwahi kunitokea mwaka 2021, mwanamke alisambaza video zangu za utupu za faraha ili niharibikiwe, na alidhamiria kunichafua sababu alikuwa anafanya media tour kabisa. Nilishukuru mahakama ilitenda haki, leo Mungu analipa na kwa matendo aliyoyafanya kwa nia mbaya juu yangu. Hivyo nachukua nafasi hii kumpa pole Diamond Platnumz, na hii na ndio ujue wanawake sio watu wazuri. Badilika kuwa kama mimi, tulia na Zuhura, acha msomo, acha ujuaji. Wanawake ni viumbe hatari sana. Kwanza mwanamke mwenyewe ni wa kawaida sana, sijui hata ulifuata nini wewe. Da, pole sana mdogo wangu, pia pole sana, yatapita tu. Hiki ndio kipindi cha kusikiliza ule wimbo wako sasa. Nenda mahakamani haraka. Haya ni maneno ya kwake Mwijaku ambaye pia naye amemshauri Diamond Platnumz kwenda mahakamani kwa ajili ya hichi ambacho kinaendelea sasa hizi kwenye mitandao ya kijamii. Comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kuhusiana na Diamond Platnumz na hizi video call zake kuweza kuvuja. Huyu Mwijaku pia ametoka in front siku ya leo baada ya kuposti picha hiyo, baada ya kuposti caption hiyo akimpa ushauri, lakini pia kusimama na Diamond Platnumz. Amekuja pia amepost picha ya Hamisa Mobetto afu kisha akawa ameambatanisha na caption hii. Anasema kwamba mahari ya ndoa mmevujisha video ili muchote upepo, basi reception mtatembea uchi kabisa. Bado hamjasema mpaka mseme, leo ndio leo pale Dom Masaki sema hala. Kama tunavyofahamu kwamba leo ni siku ya Hamisa Mobetto, siku ya kufunga shughuli na ambayo ndo leo. Na Mwijaku, kwa mujibu wa Mwijaku anasema kwamba yote hiyo Diamond amezivujisha picha ili tu shughuli ya Hamisa Mobetto iweze kutrend. Sijui kama kwenye hilo kuna ukweli ama ni mawazo ya Mwijaku peke yake. Mimi naitwa Genevieve. Genevieve, unaweza ka drop comment yako kupitia ukurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, X pamoja na TikTok, kutuambia kwamba kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwa Diamond Platnumz. Ni kweli video zimevuja ama amezivujisha mwenyewe kwa mujibu wa Mwijaku? Dondosha comment yako na mambo mengine yatakuwa fresh kabisa.